E bana, Cannes Weekend imefanya sana na historia imewekwa na msanii wa Bongo Flava Mbosso. Refresh bana, tunakuletea matukio yote kuanzia beach soccer mpaka shows zilifanyika katika usiku wa Cannes Weekend. Mechi kati ya Kidimbwi FC na Wasafi Media FC ilikuwa so amazing kwa Wasafi Media kushinda mabao 9-2. Acha bwana. Also, meneja wa stesheni Jamal April ameongea juu ya bonanza hilo hapo na faida zake, lakini mechi hiyo haikumwacha salama Diamond Platnumz baada ya kupata jeraha kwenye mguu wake kipindi cha pili. Oh.
Unajua football, unajua kuna juhudi na kujua football. Mimi najua football. Kwa hiyo jeraha aliniteteresha. Na naingia katika kipindi cha pili sasa hivi, na kama tumepiga 4 sasa hivi tunapiga zingine 4 zinakuwa 8. Tutatusamee ndugu zetu wa Kidimbwi, tutafanyaje tena? Sio sisi talenti zetu tena, si unajua?
Katika sekta ambazo zina nguvu sana, burudani ambao kuna mziki, kuna filamu, lakini kuna sekta pia ya michezo, si umeelewa? Na sisi sio mara ya kwanza kufanya mambo ya kimichezo. Unakumbuka tuliwahi kufanya Kivumbi Cup, unakumbuka tumewahi kufanya Bingwa la Mtaa ambayo ilikuwa na activation nyingi za michezo. Kwa hiyo hii ni kuchanganya tu burudani ili kuhakikisha wale ambao ni wapenzi wa burudani na wapenzi wa Wasafi Media wanapata full package ya burudani wanapotazama Wasafi Media, hawapitwi na jambo lolote, lakini pia kutia hamasa katika maendeleo ya sekta ya michezo, na ndio maana unakuta hata kipindi nambari 1 cha michezo Tanzania iko Wasafi Media. Kwa hiyo tunapotazama sekta ya michezo tunaitazama kwa jicho pana.
The night theme was Cannes Weekend. Ilikuwa ni noma sana kidimbwi. Kidimbwi ilijaa, ladies and gentlemen. Kidimbwi ilijaa mpaka basi. Kona ni vyema kumfuata CEO ili kumpongeza kwa jitihada zake kwa Mbosso. Unaambiwa baba leo hamwachii gepo boss, yani chawa wa kutosha.
Mimi kwanza niwashukuru sana Watanzania, watu wanaopenda mziki. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi, wao kutunga mkono. Lakini mpongeze sana Mbosso. Ana talent kubwa, ana adabu kubwa, anafanya kazi kwa bidii, anasikiliza. Mbosso anazidi kufika mbali sana. Tazama watu wamekuja kumuona Mbosso na bado wana kiu naye. Toka hapa anaenda Mlimani City kwa sababu ya VIP tu. Kwa hiyo bado anaendelea na hatua zake. Yeah, kwa ni mapenzi makubwa ya watu. Na mimi nampongeza Mbosso sana.